Ni mwendelezo wa mashirika ya kimataifa ambayo yanafanya kazi zake hapa Arusha yamekutanishwa kwa pamoja katika kueleza yale ambayo wanayafanya katika mashirika hayo, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wale wa Tanzania hususan wale ambao wanaishi Arusha katika yale ambayo wanayafanya, kama kuna fursa za ajira waweze kupatiwa pamoja na mambo mengine. Lakini kikubwa ambacho kipo sasa hivi na kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni swala zima la balozi wa Umoja wa Ulaya Van de Geer kudaiwa kutimuliwa ndani ya nchi ya Tanzania ndani ya saa 24 aweze kuondoka. Lakini ukweli wa haya yote tumeyapata kutoka kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mahiga, ambaye amesema kwamba balozi huyo hajafukuzwa kama ilivyodaiwa bali aliitwa. Ungana na sisi AYO TV pamoja na millardayo.com uweze kushuhudia kila ambacho ameweza kukizungumza. Mimi naitwa Godfrey Thomas.
Na balozi huyu ameitwa na Umoja wa Nchi za Ulaya wenye makao makuu yake huko Brussels, na kuitwa kwake tumeshauriana, tumejulishwa kwamba amerudi kwa kuitwa na Umoja wa Nchi za Ulaya. Pengine wana jukumu jingine, wana kazi nyingine, lakini ameitwa na amerudi, na sisi tumejulishwa kuhusu hilo.
Oh, hajafukuzwa.
Hakufukuzwa, ameitwa na nchi yake, sio nchi, na shirika lake. Na mara nyingi kitu kama namna huwa vinatokea, mtu anaitwa na serikali yake, anapewa majukumu mengine, lakini kwa sababu tumekuwa tunafanya kazi nao vizuri European Union kwa miaka mingi, tunashauriana, tunapewa taarifa kwamba huyu mtu anaondoka, na sisi tukaafiki. Sasa hilo itakuwa ni lao hilo, waende huko wakazungumza naye. Kazi ya balozi ni kuwakilisha nchi yake na au shirika lake, na kama kuna masuala yanahitaji majadiliano, ushirikiano au mashauri, nadhani hiyo ni lao. Pengine hata sisi tukiwa mabalozi, hata mimi nilipokuwa balozi, mara kwa mara naitwa nyumbani, wanasema uje tushauriane, tuzungumze, tupe mwelekeo, kuna nini kinatokea. Ni kutoa taarifa, kutoa tathmini na kueleza wale waliokutuma yale ambayo yanaajiri huko ulikotumwa. Ajira na kufanya hizo kazi ambazo wanasema mandate zao zinawaambia. Lakini kwa ujumla wao na kila mmoja wao wachukue jukumu la kufundisha Watanzania waweze kuzifanya kazi hizo na kusaidia mashirika hayo, na sio Watanzania tu, lakini pia wafanyakazi wa Afrika nzima, kitu ambacho kinaitwa capacity building, kuongeza uwezo na ujuzi katika haya mashirika manane mbalimbali. Kati ya kazi zao wanazofanya iwe ni pamoja na kutoa fursa kwa watu kufanya kazi yao vizuri. Nimechukua pia nafasi hiyo kuwashawishi kwamba wakiwa hapa wajaribu kuwa mabalozi wazuri.
Lengo ni nini la haya maonyesho? Katika dunia maonyesho haya yako katika miji tatu tu. Mimi nilienda Johannesburg nikakutana na tukio kama hili ambalo linaitwa International Organization Day na kule Washington DC. Nikaona ni introduce hapa katika jiji la Arusha. Na lengo ni kuhakikisha kwamba mashirika ya kimataifa yanayofanya kazi jiji la Arusha yanakuwa na connection na wananchi. Maonyesho haya yanawaunganisha na wananchi. Pengine kuna mashirika mengi hapa yanatoa misaada, yanatoa fursa. Tumesikia mpaka wanajenga capacity building kwa wanasheria wetu wengine. Pengine wananchi hawajui. Kwa hiyo lengo la maonyesho haya ni kuwaunganisha na wananchi waweze kujua kwamba kama ni East Africa Community iko hapa au African Human Court iko hapa, kazi yake ni nini, wanafanya nini, na shughuli za kibiashara. Wengine wanatengeneza bana zao Nairobi, Afrika Kusini, lakini hapo kuna wafanyabiashara ambao wanatengeneza business card, lakini wananchi hawajui hawa watu wanafanya shughuli gani.
Mstahiki Meya, mmewaandaje sasa wananchi pengine kuhakikisha kwamba angalau wananufaika na taasisi za kimataifa zilizopo Arusha?
Na maandalizi makubwa ni kufanya maonyesho kama haya. Ni kwanza, lengo la maandalizi ya kwanza ni kuwa na siku maalum ya mashirika ya kimataifa, International Organization Day, na tumetangaza wananchi wote wahudhurie. Na leo wamepewa vipeperushi, wamepewa shughuli zao. Kwa hiyo pengine watakaposoma hivyo vitu watawatembelea sasa maofisini kuangalia fursa za biashara zilizoko.